Na mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba ugonjwa wa ukimwi bado unatishia idadi kubwa ya watu katika kaunti ya Siaya, ambapo idadi ya maambukizi kulingana na takwimu za Wizara ya Afya inaongezeka haswa miongoni mwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 18. Kasim Adinasi anatuarifu zaidi.
Kwa sasa idadi ya maambukizi ya ugonjwa huu ni asilimia 21 katika kaunti ya Siaya, huku wanawake wakiathirika zaidi ya wanaume. Na kupitia ushirikiano na wadau wa afya, Wizara ya Afya katika kaunti ya Siaya wameanzisha mbinu ya kupunguza maambukizi. Kennedy Orwenjo ni mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Siaya.
I would like to also mention that we have, of course, involved the youth meaningfully in this particular process. We involve all the line ministries that are, of course, very key and important for this particular process. Our brothers from education, of course, our brothers from other programs that will, of course, be able to aid us in coming up with a good document.
Katika kaunti hii, eneo bunge la Bondo na Alego Usonga limeathirika sana, kulingana na Elizabeth Odhiambo ambaye ni afisa mkuu wa afya wa watoto katika kaunti ya Siaya.
A total of about 327,000. Then we have the teenagers below 19 years, that forms about 127, and then between 19 and 24 is about another 115, 120 there. So really our focus more is on below 19 years. Why? These are children. And as I've said, children are giving birth to children. So the problem is even magnified because, again, when it comes to issues of responsive caregiving, there's a big challenge because these children do not know how to take care of the children.
Idadi ya mimba za mapema imeenea miongoni mwa wasichana wenye umri wa miaka chini na 18, ishara tosha kwamba wengi wao wako katika hatari ya kuambukizwa.
Having a real high rise in teenage pregnancy. So this process of development of this action plan is actually timely because it's going to direct our ways on the interventions to prioritize.
Ripoti isiyo ya kiserikali inaonyesha kuwa umaskini ni sababu kuu inayowasukuma wasichana kujiingiza kwenye ngono za mapema. Moja kati ya mbinu zilizozinduliwa kuhakikisha kwamba idadi ya maambukizi yamerudi chini katika eneo hili ni hamasisho la tohara kwa wanaume. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo gatuzi la Siaya, niite Kasim Mwalimu wa Dinasi.